Katibu wa chama cha soka mkoani Mwanza MZFA Leonard Malongo amesema milango itakuwa wazi kuanzia saa 5 asubuhi na tiketi zote zitatolewa kwenye uwanja wa CCM Kirumba kwa lengo la kuwapunguzia usumbufu mashabiki. Malongo amesema swala la mashabiki kutumia mbinu korofi kuingia uwanjani halitakubalika.
Wale ambao wana mazoea ya kuingia kiujanja ujanja, mpira ni gharama. Yale mazoea yamekwisha sasa. Yamekwisha kwa maana kwamba sisi vyombo vya ulinzi na usalama pamoja na chama cha soka mkoa wa Mwanza pamoja na viongozi wa Mbao FC tumetoka kulizungumza hilo kwenye kikao cha ulinzi na usalama, namna ya kuweza kukabiliana na hao watu. Kwa hiyo wasithubutu, kwa sababu wakithubutu ujanja ujanja huu alafu watabainika kirahisi sana, na bado mwisho wa siku wataenda kukaa ndani ya kitu ambacho furaha ya kuangalia mechi au burudani ya kuangalia mchezo itazua kitu kingine cha kuwekwa ndani. Hapana, watu wanunue tiketi halali kwenye vyumba halali ambavyo vimetengwa kwa ajili ya uuzaji wa tiketi waweze kuingia uwanjani.
Uongozi wa uwanja wa CCM Kirumba umesema maandalizi ya uwanja huo yapo sawia kwa ajili ya mpambano wa Alhamisi kati ya Simba na Mbao FC.
Uwanja huu ukitumia maji ya MWAUWASA kumwagilia kila siku kwa muda wa mwezi mzima, bili ikija sio chini ya milioni 2. Ambacho kwa kweli ukiangalia unaona kwamba ni fedha nyingi, na ukilinganisha na mapato ya shughuli zingine ukiacha vyumba vya uwanja unakuta haviendani. Kwa hiyo tunapotumia maji yale ya mtoni yanakuwa yamesaidia, maana MWAUWASA tunabaki kutumia maji vyooni sasa. Hata bili ikija inakuja walau imepungua kiasi fulani.
Kwa upande wao, uongozi wa timu ya Simba ambayo jioni imeutumia uwanja wa CCM Kirumba kufanya mazoezi kwa ajili ya mchezo wao na Mbao umesema kila kitu kipo shwari na kuwaomba mashabiki wa klabu hiyo kujitokeza kuipa hamasa timu yao.
Tuko tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho. Tunachohitaji ni kuwaomba washabiki wetu wa kanda ya Ziwa hususan wa jiji la Mwanza na vitongoji vyake waje kuisupport timu yao. Simba ikiwa Mwanza inakuwa iko nyumbani. Kwa hiyo tunatarajia kesho tutapata full support ya mashabiki wa soka wa jiji la Mwanza na vitongoji vyake na washabiki wetu watakaotoka katika mikoa mingine kuhakikisha kwamba tunapata ushindi.
Katika mpambano huo, mkuu wa mkoa John Mongella ndiye atakayekuwa mgeni rasmi wa mpambano huo. Abdallah Tilata, Star TV, Mwanza.